Hakuna kinachomshinda. Mimi ni nabii. Najua huwa mnapenda nikija hapa niwatabirie na mna enjoy, mnafurahi kweli. Kutabiri naweza. Kukemea pepo na kuombea watu naweza. Najua huwa mnapenda zile ibada za Mungu pepo vile mnapenda. Leo sifanyi hivyo. Leo nataka ukitoka hapa nenda kakae. Sawa na kuombea na kutabiria. Wewe una Yesu, wewe unabii naokupa. Una yeye atakayekusaidia kumshikilia utokee. Matokeo yanaanza kutokea, unakuta kitu kinakuzuia njiani, unarudi nyuma tena. Kesho unaenda, maana biashara imekuwa nzuri, kesho kutwa imekuwa vibaya. Umekufa, umerudi nyuma. Unaanza tena moja. That is not good life. Haya sio maisha mazuri. Kwa sababu kuna kitu cha msingi cha umuhimu umekikosa ambacho hicho kikiwa ndani yako kinakufanya uende moja kwa moja. Hata ukitaka kukosea au ukakosea, atakwambia no, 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 huku ulikoenda sio sahihi. Hautasubiri simu ya nabii kwambia usiende huko unaenda kukosea. Hautasubiri simu yangu. Utasikia ndani yako Roho wa Mungu akikwambia. Utasikia ndani yako Yesu akikwambia hapa usipite, kuna shida. Utasikia ndani yako kwamba kuna kitu kinaenda kutokea kwa mume wako au kwa mke wako. Jambo likitokea, issue ya kazi nini? Kama ni mtego utajua, kama linaenda kutokea utajua. Kwa sababu watu wengine huwa mnafanya hivi, kila jambo linalotokea unajaribu kufanya kwa sababu hauna uhakika. Ila ukiwa na Mungu ndani yako, Mungu anakuambia utasikia anakuwekea uzito, anaweka mashaka ndani yako, fanya. Ila mwingine yeye kila kitu anajaribu tu. Kuna wakati mwingine anakupigia simu, njoo mwanangu, kuna kazi, kuna issue moja mbili tatu. Kwa sababu wewe hujui kwenda kule nauli ni 3000. Nyumbani ubaki na 5000. Shetani anataka akukomeshe ulale njaa siku mbili. Kesho kesho kutwa anajua upate kazi. Kwa hiyo anachofanya hivi, anachukua ile buku tatu shwa kwenye 5000. Wewe unaenda unafika ule hamna kazi hamna, unarudi unaanza kulaumu. Alafu ukishafyonza ukimaliza, jiangalie wewe umeokoka, una Roho Mtakatifu.
Madhabahu ya moto ulao, moto umewaka chini ya Prophet Chris Mbunda. Watu wote wa dini zote mnakaribishwa.